Tuangalie pia kwenye mpango mzima wa wajasiriamali. Tunapozungumza wajasiriamali tunaangalia fursa hizi. Na leo pia tutakuwa tuna appointment pia na wajasiriamali ambao tutakuja nao hapa kwenye masuala ya fursa. Tunapozizungumza fursa, kuna fursa nyingi sana kwenye masuala ya ujasiriamali. Na ujasiriamali ni sehemu ambayo ni pana mno. Kwa hiyo kuna fursa ambazo zinapatikana kwa wanawake na kuna fursa ambazo zinapatikana pia kwa wanaume. Je, ni fursa gani hizo? Tutakuja kuona baadaye watakapokuja wale wajasiriamali hao na watakapokuwa hapa live watazungumzia haya maswala. Lakini hapa nakupatia kuhusiana na wajasiriamali hawa nchini Tanzania ambao wameshauriwa kuendelea kuhamasika katika kushiriki kwenye matamasha tofauti tofauti ya maonyesho, kwa sababu hii inaonekana kwamba watu wengi unakuta labda tamasha la maonyesho linahusu watu aina fulani, kumbe sio kweli. Tunapokwenda kule tunajifunza, tunajua. Yani huwezi kuwa wewe from nowhere ukachipua tu, lazima kwanza ujifunze ndipo uweze kujua. Na kwenye maonyesho ya bidhaa hizo huko inafanyaje? Unaposhiriki katika maonyesho labda matamasha tofauti tofauti, bidhaa ambazo zinakuhakikishia unaendelea kupatia kipato. Sasa vipi inakuwa? Na hayo ameyazungumza nani? Yamekuja mara tu baada ya kufanya mahojiano kati ya mjasiriamali na msindikaji kutoka halmashauri ya Iringa, Jamhuri ya Muungano, ambayo huyu ni Iringa mjini huyu Bi Flora Helas, ambaye pia ameitikia wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo la kutumia ile fursa ya ujasiriamali. Kwa hiyo ameitikia wito wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika bidhaa, kwa mfano bidhaa bora, sio ile bidhaa tu maana iwe bidhaa, hapana. Kwa kuna ule bidhaa bora na hii ni katika maonyesho mbalimbali ambayo yanafanyika. Na hii pia inaonyesha pia mbali na hapo kuna watu ambao walikuwa pale wajasiriamali mbalimbali pia na wao walionyesha jinsi gani ilivyokuwa imewagusa, ama kuna utofauti jinsi gani ilivyokuwa imewagusa kwenye mpango huo. Tuone Flora wakati anazungumzia hili kwenye eneo la biashara na hususan katika mpango huu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa Zanzibar tumeitikia wito wa rais wetu Mama Samia Suluhu kwamba maonesho ya viwanda yalivyokuja huku, tukawa mojawapo wa kuja kusimama kwa ajili ya kutangaza bidhaa zetu na kuja kujiunga na wajasiriamali wetu hapa Zanzibar. Zanzibar nimejifunza vitu vingi na nimepata experience za vitu vya hapa pia. Zanzibar wamependa sana bidhaa zetu za unga wa lishe, bidhaa zetu za asali, bidhaa zetu za parachichi ya unga, unga wa soya na soya ya chai, kwa sababu bidhaa hizi huku nimekuja kuzikuta ni hizi pekee. Wengi wetu bidhaa hizi zinatoka bara. Hivyo nimeshawishika sana kuwaambia wajasiriamali wenzangu wa bara, hasa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa Iringa, Njombe, Mbeya, wengine Mbeya tu wako hapa. Pia tutakuja kwa wingi endapo tena tutapata mwaliko kama huu ambao tunashukuru Mungu viwanda maonyesho yalipokwisha tukajiunga na maonyesho haya yanayoendelea pamoja na mafunzo ya hapa Kariakoo kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wengi nawapa hamasa ya kuleta bidhaa nyingi za asili hapa kwetu Zanzibar, ni sehemu ya Tanzania bara. Pia wengi hapa wamefurahi kupata bidhaa hizi na wametupa oda kubwa. Tutaendelea kuwa pamoja nao kwa ajili ya kuhamasisha kwa siku mbili tatu hizi zilizokuwa zimebaki.
Ila tunaiomba serikali pamoja na ZSSF maonyesho kama haya, kama hivyo wanavyotusapoti sisi wajasiriamali, wazidi kutusapoti zaidi ya hapa, ila tunaomba kwamba maboresho yawepo zaidi ya hapa, na tunaomba serikali kwamba bidhaa zipungue bei, kwa sababu kama mimi mjasiriamali ambaye napika mwenyewe sinunui, kwa hiyo material ambayo mimi nanunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo tunaomba wapunguzie ambao matajiri wa wenye vifaa, ili na sisi tupate kwa bei nafuu, kwa sababu tunashindwa kuwa na masoko, tunanunua bidhaa bei ghali, inabidi Na mimi inanibidi niuze iwe bei ghali kwa sababu na mimi nipate faida. Kwa hiyo sapoti yetu kwa serikali kwamba wapunguze bei ya ushuru na vitu vingine, ili na sisi wajasiriamali wadogo wadogo hizi nafasi zinapotokea zisitushinde. Lakini zinatushinda kwa sababu bei ya vitu na matamasha yanakuwa bei kubwa. Kwa hiyo tu yaekwe viwango ambazo tunaweza kumudu, iwe mjasiriamali ambaye kidogo kashajiweza na ambaye ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo tunaomba serikali watuzidi kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Na unajua kama sasa hivi wanasema mifuko hii itoke pengine ya kufungashia ya plastiki. Kwa hiyo hayo material ambayo wao wanataka yaletwe kwa bei rahisi, na ambayo pia na sisi tunaofanya biashara iwe wepesi wa kuyanunua na yatutangazie biashara yetu. Kwa sababu unanikuta kama mimi nanunua kichi kiplastiki 400, mimi napata kitu gani hapa? Au napata faida kiasi gani? Nanunua na material mengine ambayo yamo humu ndani, nanunua zaidi ya hapo. Kwa hiyo vinatushinda. Na watu sasa hivi pesa inakuwa ngumu. Mtu ukimwambia hii pengine 2000 atakwambia mimi sipati faida yote, badala pengine kama 200 au 500. Kwa hiyo unakuta unatumia nguvu nyingi sana kwa kutafuta material na kutafuta vitu vingine. Hatuna sehemu ya kulilia kilio chetu kikasikilikana. Sehemu ndo hizi, tuje tuulizwe, tujibu maswali.
Mjasiriamali ulikuwa unazungumza kuhusu masuala mazima ya vile vifungashio. Tunajua kwamba kuna bidhaa nyingi nzuri bora, lakini wanaweka katika ile package, kile kifungashio, je, kina ubora na kikoje hali yake? Kwa hiyo wanasema kwamba wao kilio chao ni kwamba hata kama zikiondoshwa hizo plastic ambazo zinafanya labda zinafanya polluted katika masuala ya mazingira, lakini wanaomba wapatiwe vitu ambavyo vina mbadala yake na viwe rafiki pia hata kwa ubei, ili kwenye masuala ya bei, ili na wao waweze kupata faida kwa kile ambacho wanachokifanya.